Mshale wa saa.
Nikisema nitumie lugha ya Kiswahili labda naweza nisieleweke vizuri, ila itoshe kusema never give up. Ni neno dogo sana ambalo limezoeleka kusikika midomoni na masikioni mwa watu wengi, ila lina maana kubwa sana. Je, unaijua maana yake? Leo katika Mshale wa Saa tumekusogezea stori fupi inayomhusu tajiri ambaye alinunua benki ambayo ilimnyima mkopo miaka 18 iliyopita, naye si mwingine anaitwa Adamdeering. Mfanyabiashara huyo Adamdeering alipitia mengi katika harakati zake za kutafuta pesa. Adam alifanya kazi kwa nguvu na jitihada nyingi, lakini katika safari yake alihitaji walau apate msaada hata wa mkopo, ila kwa sababu zisizo na mashiko alinyimwa mkopo huo. Lakini pamoja na kunyimwa mkopo, Adamdeering hakukata tamaa kabisa. Aliendelea na jitihada zake binafsi. Miaka 18 baadaye, Adam alipata pesa kiasi na akaenda kununua benki ambayo ilimnyima mkopo. Baada ya kununua benki hiyo, Adam amepewa jina la baba wa motivation speakers, na sasa amewashawishi vijana wengi kufanya kazi kwa kujitegemea na anawaasa wasikate tamaa, akijitolea mfano yeye mwenyewe. Katika kurasa zake Adamdeering ameandika na nukuu, mwaka 2002 meneja wa LBS Bank tawi hili la umrston, Manchester, alininyima mkopo akidai sina vigezo vya kupewa pesa. Alikuwa ni mdada, akanambia mimi ni mdogo sana na mtaji wangu ni mdogo sana, hawezi kuitoa pesa yao kwangu. Leo nimeamua kununua benki ambayo ilininyima mkopo na najiona sikukosea kabisa, kujiamini na kuwa naweza bila kuchoka. Adamdeering aliendelea kusema, niliponyimwa mkopo wa euro 10,000 niliteseka sana. Baadaye nikapambana na nikafungua kiofisi kidogo cha kuweka na kukopa. Japo ofisi haikuwa na kiti wala meza, sikuweza kulipa kodi wala bili. Kuna wakati nilijiona kabisa nashindwa, ila sikukata tamaa. Adam alimalizia kwa kusema, nitalikarabati upya hili jengo na nimetenga euro 500,000 na nitaligeuza kuwa apartment 8 za kufanya biashara ya fedha. Kutakuwa na benki, taasisi ya mikopo na pia ofisi ya kubadilishia fedha. Nimewaambia vijana wasichoke kupambana, kwa sababu hamna utajiri unaopatikana bila changamoto. Kwa niaba niseme shukran sana Mr. Adamdeering kwa ushauri wake. Naamini wasikilizaji wangu wamesikia ushauri wako na bila shaka watafanyia kazi. Makala hii imeandaliwa na Emmanuel Deogratias. Mfollow Instagram, Facebook na Twitter, anatumia jina la Emmadeblessed. Na kusimuliwa kwako na mimi Dennisdinomineta. Ni follow Instagram, Facebook na Twitter, natumia jina hilo hilo la Dennisdinomineta. Usisahau pia kufollow mitandao yetu ya kijamii, tunatumia jina la Dino Television.
Usisahau kusubscribe, kulike, comment Dino Television.